Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika maisha yetu haya duniani tunayoishi, si kila jambo utakalolifanya watu wataliridhia. Yako mambo ambayo utayafanya yatawafurahisha watu, lakini yako mambo ambayo yatawakera watu, hawayatowaridhia. Pale mmoja wetu anapokuwa amefanya kitu ambacho hatukukiridhia, si vibaya ikiwa tutamuita na tutazungumza naye katika njia na lugha iliyokuwa nzuri. Lakini kwa bahati mbaya, ikiwa mwenzetu huyu ametangulia mbele ya haki, yani amekufa, haitopendeza huku nyuma sisi tukaanza kukaa kuyazungumza mabaya yake. Katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha mata sahibukum, atakapokufa sahibu wenu, atakapokufa mmoja wenu, fadauhu, mwacheni yale ya kwake aliyokuwa kayafanya hapa duniani, mwacheni nayo. La taqa'u fihi, msimzungumze, msimtaje kwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, si katika tabia nzuri, si jambo jema pale mtu anapokuwa amekufa akawa ana mambo ameyafanya hayakukupendezeshea, hata kama ni kweli alifanya, alikuwa na tabia hizo, lakini mstiri aliyekufa, usimzungumze kwa mabaya, kwani hakika wakati mwingine kumzungumza mtu kwa mabaya yake huku kunamteremsha daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama vile kumzungumza mtu kwa mema yake, wewe unakuwa ni shahidi kwa safari yake aliyokwenda mbele ya Allah. Hakika mtu aliyekufa anayo mambo mengi ambayo anakutana nayo katika safari yake ya kaburini mpaka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tumwache, ameshakwenda mbele ya Allah, wala tusimtaje kwa mabaya yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tutakapokufa wenzetu watutaje kwa mazuri, wala wasitutaje kwa mabaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ambao wenzetu watakapotangulia tutawataja kwa mema yao na wala sio mabaya yao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.